Pendwa, tuzungumzie habari njema leo. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, maandiko yanasema, maana sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sikiza hili, kwa Wayahudi kwanza na kwa Wayunani baadaye. Now, classification ya watu wawili, Wayahudi na Wayunani, kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Wayahudi kwanza na kwa Wayunani baadaye. Sasa swali ni hili, Wayahudi ni kina nani na Wayunani ni kina nani? Kwa upande wa Wayunani hakuna majadiliano. Wayunani ni Wagriki na Wagriki wanasimamia wazungu wa Europa, Europeans kwa kifupi. Manake tunajua kwamba wanavyojaribu kuorodhesha civilization za kwao, wanaongelea civilization, wanaongea Warumi, wanaongea Wagriki, wanaongea Warumi na kadhalika. Kwa hivyo tunavyozungumzia Wayahudi, tunavyozungumzia Warumi, Wagriki, tunazungumzia Europeans. Na hawa ambao wanaitwa Waisraeli basi au Wayahudi ambao injili hii uwezo wa Mungu, injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwao kwanza, kwamba definition ya injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kina nani? Kwamba tunaambiwa kwa Wayahudi kwanza, halafu baadaye kwa Wayunani. Wayunani hakuna matatizo. Wayunani manake ni Wagriki, the Greeks ambao wanajulikana kama civilization ya kitambo, wenzetu Europeans wanajidai nayo, na bila wasiwasi tunajua kwamba Europe iko au Greece au Greek iko ndani ya Europa, kwenye roho ya Europa na kwenye roho ya civilization ya kwao. Na tutakumbuka kwamba hata haya maandiko ambayo tunazungumzia mingi yao katika Agano Jipya yaliandikwa kwa Kigiriki na kwa Aramean, kwa sababu ndio lugha alikuwa anaizungumza Yesu mwenyewe, lakini walioandika waliandika kwa Kigiriki. Sasa tumeshaelewa kwamba hawa Wagriki ni wa Europeans, wazungu weupe, wale ambao wanajiita weupe kwa sasa. Lakini kile ambacho hatujaelewa vizuri, hawa Wayahudi ni kina nani? Kwa sababu leo kuna watu ambao wengi wengi tu ambao wana claim na ambao wanadai kwamba wao ni Wayahudi na hata wamejichukulia nchi na wanafanya kile wanachokifanya kwa sababu wanadai wao ni Wayahudi. Lakini unapoenda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 10, unapata maandiko yanasema ya kwamba, lakini ninajua ya kwamba unawajua wale wajiitao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Shetani siyo rangi ya mtu, kwamba kila kitu ambacho kiko rangi hii ni kishetani na kile kiko rangi hii ni kitakatifu. Huu ni ukora mtupu tu. Sasa hawa Wayahudi tunawatambuaje wale wanaojiita Wayahudi? Tunawatambua kwa matunda yao. Wagalatia ingesema ya kwamba mtawatambua kwa matendo yao. Sasa ili tuelewe injili hii kwanza, na ili tuidentify hawa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wanaonekana wako na utatanishi. Kwanza kijiografia, wengine wanashangaa kwamba ilikuwa ni sehemu gani, na hata sehemu ambazo zinaitwa majina zinazoitwa leo, majina au maswali haya yanajitokeza kwa sababu hawa ambao wanajiita Wayahudi leo na ambao wamechukua taifa ambalo wamerizi leo, inasemekana ya kwamba kabla hawajaenda kuvamia lile eneo ambalo wamelivamia, Walikuwa wametaka kwenda sehemu ambayo inaitwa Uganda leo, na ambayo ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inatawaliwa na Waingereza wakati ule, na mfalme wa Uingereza alikuwa amesaini barua ya kwamba hawa watu waende wapewe nchi yao pale Uganda, sehemu ya Uganda, Kenya pale, kumaanisha ya kwamba hilo lingelifanikiwa, kwamba basi hawa wanaojiita Wayahudi wangekuwa wamevamia Uganda na Waganda wangekuwa wanapata yale madhara ambayo wale wengine wanayapata. Hao Wakenya wangekuwa wanapata yale madhara ambayo wale ambao nafasi yao ilichukuliwa walipata, kwa sababu tunaambiwa walipewa nchi ile miaka 2000 iliyopita. Na swali ni kwamba kwa nini hawakuenda Uganda au Kenya wakati ule? Si kwa sababu Roho Mtakatifu aliwashukia wakakosa, lakini ni kwa sababu hiyo wakati nchi hizo zilikuwa ziko katika ukoloni, na wakoloni kumaanisha kwamba wao ndio walikuwa wanashika usukani katika nchi zile. Kwa hivyo wale wakoloni ambao walikwisha jichukulia eneo hilo kama la kwao walikataa kwamba hamwezi mkatufukuza. Kumbuka ya kwamba wakati ule ilikuwa kabla ya independence, kabla ya 1960s ambapo nchi nyingi za Kiafrika zilipata uhuru. Sasa haya makubaliano ya kuwarudisha hawa majamaa kwao, kule ambao wanaitwa kwao, yalifanyika kabla nchi zetu zipate uhuru. Kwa maana mengine, nchi kama vile Kenya ama Uganda ama Tanzania zipate uhuru. Kwa sababu hiyo sasa Wakenya ama Watanzania weusi hawangekuwa na uwezo wa kuweza kudai ya kwamba watu wasije hapa, na wangalikuja hatimaye kama Jinja inaitwa Yordani na mito mingine na maeneo mengine yangepewa majina na watu wanabeba namna hiyo. Katika kitabu cha Luka 4:18 maandiko yanasema wazi ya kwamba Yesu akitafuta kupeana mission yake alisema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, na wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona, na kutangaza mwaka uliokubaliwa. You know? Sasa katika maneno haya tunaelewa kwamba ile injili ambayo ni habari njema inakuja kuwafungua macho wale ambao ni vipofu, inakuja kuwaletea kitu mfukoni wale ambao ni masikini, inakuja kuwaweka huru wale ambao wameshikwa mateka kiakili, wameshikwa mateka kifikara, wameshikwa mateka kimwili, wameshikwa mateka kiuchumi, wameshikwa mateka katika kila nyanja. Katika elimu wameshikwa mateka, katika uchumi wameshikwa mateka, katika habari wameshikwa mateka, katika dini wameshikwa mateka. Ni watu gani hawa ambao injili hii inakuja kuwafumbua? Mimi sitaki kupatia majibu, nataka kuachia pale, kwa sababu nataka tu wewe nisaidie kutafuta jawabu ya kujua hawa Wayahudi ni kina nani, kwa sababu tumeshawajua wale ambao wokovu unakuja kwao mwisho ni kina nani, na wale ambao wokovu unakuja kwao kwanza ni kina nani. Tumegundua kwamba wale wokovu unakuja kwao kwanza ni Wayahudi, lakini bado hatujawatambua ni Wayahudi gani. Saidia mimi katika comment uniambie hao Wayahudi ni kina nani.